Ukweli wa mambo ni kwamba inasikitisha, kwa sababu kwanza inasikitisha na inafurahisha. Inasikitisha kwa nini? Hivi karibuni Kenya ilienda Cuba ikaleta madaktari, ikasema kwamba Kenya haina madaktari wa kutosha. Hivi leo tunaambiwa wahudumu wa afya wakiwemo madaktari ambao hawana kazi wataenda kutoa huduma kule Uingereza. Jambo la pili ni kwamba wauguzi ambao mimi naongoza hapa Kenya, upungufu wa wauguzi katika taifa la Kenya ni 72,000, kwa sababu inatakana tuwe na wahudumu wa afya kama 120,000 katika sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Na saizi tuko na katika sekta ya umma tuko na wahudumu wa wauguzi kama 31,000 na katika ile ya private tuko na kama 15,000. Kwa hivyo hii inatupa kama 47,000 hivi. Ukiona 47,000 na tunatakana tukuwe na 120, waona tofauti hiyo ni kubwa sana. Lakini yawe vile yalivyo, mimi napongeza hii hatua ambayo imechukuliwa na rais, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kuna wauguzi ambao wako hapa nchini hawana kazi, na kama wako kwa kazi wameandikwa zile kazi ambazo wanalipwa malipo ambao sio mazuri, yako duni, chini sana, malipo duni. Wengine wanawekwa katika vitu ambavyo vinaitwa kandarasi, wengine wanaitwa sijui NHI, NS, National, wanaitwa hii kitu ambao wanasema Universal Health Coverage. Unakuta mtu analipwa shilingi 50,000 ama 40, wengine 20, wengine wanawekwa katika kandarasi duni 15,000. Kwa hivyo hayo yote ni kama hauna kazi. Kwa hivyo hao wote ambao wameandikwa katika kandarasi duni pamoja na wao ambao hawana kazi kabisa, hao ndio tunatarajia kwamba serikali ifanye huu mpango na vile umetiwa sahihi, waende kufanya kazi Uingereza. Hiyo tunaunga mkono kabisa, kwa sababu kule Uingereza mazingira ya kufanyia kazi ni mazuri, mshahara ni mzuri, na sisi kama chama tutajitolea kuhakikisha kwamba zile hela ambazo hawa wauguzi wanataka kule Uingereza, kupitia chama chetu tutafungua milango ili wawe na nafasi ya kuwekeza hizo pesa humu nchini, ili wasije wakaleta kwa relatives. Maana hizi pesa wanaleta kwa relatives, wanakudanganya, wanachenga nyumba, wanafanya nini, ukirudi hapa Kenya unakuta hamna nyumba. Ukiuliza inakuwa vita katika familia. Kwa hivyo sisi tutafungua department katika union ambayo itahusika na kuwasaidia hawa wenzetu ambao wataenda Uingereza kuwekeza pesa zao vilivyo.